Mtazamaji kwa kuchagua taarifa za KTN News, karibu kwenye taarifa kamili. Huenda Mike Sonko akatemwa kama gavana wa Nairobi baada ya wabunge wa kaunti ya Nairobi kukutana jana kujadili miongoni mwa masuala mengine pendekezo la kumng'atua Sonko kufuatia agizo la mahakama kwamba asikanyage ofisini mwake City Hall. Haya yanajiri Sonko akitarajiwa kujibu mashtaka ya kuwashambulia polisi mjini Voi wakati wa kukamatwa kwake wiki moja iliyopita.
Imekuwa wiki ya changamoto chungu nzima kwake gavana wa Nairobi Mike Sonko kabla ya kuachiliwa siku 5 baadaye kwa dhamana ya shilingi milioni 15 pesa taslim kwenye kesi ya mashtaka 19 ya ufisadi yanayomkabili. Ila sasa huenda kitumbua chake ndiyo haswa kimeingia mchanga baada ya zaidi ya wabunge 70 wa kaunti ya Nairobi kukutana kujadili mustakabali wa mji. Tayari kiongozi wa wachache katika bunge la Nairobi David Mberia amemwandikia barua Spika Beatrice Elachi akimtaka kufanya kikao maalum cha bunge la Nairobi kujadili masuala ibuka mjini ikiwemo amri ya mahakama kwamba Sonko asifike ofisini mwake City Hall. Kiranja wa wachache bungeni humo Peter Imwatok sasa akiambia KTN News kuwa huenda wakamtimua Sonko kwa ukiukaji wa sheria, haswa kwa kutochagua naibu wake licha ya mahakama ya upeo kutoa mwelekeo ambao angeufuata Sonko baada ya kujiuzulu kwa naibu wake Polycarp Igathe.
Kazi lazima iendelee. Hapo kuna chief officers, kuna sisi, waendelee na kazi yao, wasikuje kudanganya iko hii hawawezi hii. Hapana, gavana aliwasainia budget, kila chief officer ndio IE holder, ndio accounting officer.
Any voter can be able to collect 10% of the signatures of registered voters. That comes to around 230,000 in Nairobi. Petition for suspension, and then it goes to the president once verified by IEBC, and the president can then write to the Senate saying that we have moved a motion for the suspension of Nairobi for 60 days.
Masaibu zaidi yanamsubiri Sonko mjini Voi ambako ametakiwa na polisi kufika mbele ya mahakama kujibu mashtaka ya kuwashambulia maafisa wa polisi kwenye kisa hiki cha kukamatwa kwake wiki iliyopita. Sonko anashutumiwa kumshambulia kamanda wa polisi eneo la Pwani Rashid Yakub. Upande wa mashtaka tayari umetayarisha mashahidi wake ikiwemo Yakub na maafisa watatu wa polisi